Kutoka Iringa huko Sumbawanga kuna habari kwamba mtoto mchanga ameokotwa akiwa amefariki dunia katika eneo la Majengo Spesho mjini humo baada ya kutupwa na mtu asiyefahamika na kuibua hisia na za simanzi kwa wakazi wa mtaa huo, ambayo inadaiwa aliyefanya kitendo hicho alikuwa ametoa mimba ya umri wa miezi 6 ama 7. Willy Sumia anaarifu kutoka Rukwa.
Channel 10 imefika katika mtaa huo na kushuhudia mtoto huyo akiwa amesitiriwa na majirani wa eneo hilo, ambapo ameeleza kuwa majira ya saa 5 asubuhi mtoto mmoja alibaini kuwepo kwa kitu katika mfuko wa rambo, akamweleza mama yake kuwa kuna katoto kambwa kwenye mfuko huo.
Kwa kweli ili tukio mimi kwanza binafsi nimeumia sana, kuja kutupa maeneo kama haya. Kwa kweli mimi namlani, nalaniwa tena na Mwenyezi Mungu. Mimi naomba akamatwe.
Ilikuwa majira ya saa 5 hivi. Mimi nilikuwepo ndani, nimeitwa humo ndani kwamba mama njoo huku nje. Nimetoka nje, kuna kitoto kimetupa hapa. Kuangalia kule ni kitoto. Baadaye nikapiga simu kata, mtendaji amekuja ameangalia na akaja na polisi. Polisi pia imeangalia, wakachukua picha hizi 6 hivi au 7, kwa sababu anaonekana ni mtoto wa kiume. Ni mtoto wa kiume.
Huku ni kuporomoka kwa maadili na kuendekeza vitendo vya ukahaba, kuchukua mimba wakati una maandalizi. Mtoto wa kike amekuwa balaa. Sasa hizi wamejiachia kabisa, masuala haya ya maisha wametekize.
Mwenyekiti wa mtaa wa Majengo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuomba polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini aliyehusika na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Kiumbe sio mzima, ni mfu, kwa sababu kwa hadithi inavyoonekana alitupwa katika rambo na amegundulika na mtoto mdogo sana wa miaka kama 4, ndiye aliyekwenda kumwambia mamake kwamba twende ukaone kambwa. Alipokuja ndiye akakuta kwamba kumbe ni binadamu.
Maadili yanazidi kupunguka katika jamii na kupelekea vitendo ambavyo si vya kibinadamu kama hiki, ambapo mtu asiyefahamika ameweza kutupa kitoto kichanga ambacho kinakadiriwa kuwa kimezaliwa ndani ya masaa. Nikiripoti kutoka hapa eneo la tukio, ni Willis Mia, Channel 10.